Hey guys, welcome back to my channel. So guys, today I decided to give you a different video. I have a guest here with me today, and we are kind of on a question and answer segment today, and he's my director. He's going to introduce himself. So he's going to ask me questions and I'm going to answer, and his questions are based on what the viewers, my viewers actually think, or what they will want to know about me, or maybe generally about my videos or about my channel. So welcome back to my channel.
Okay.
Anaweza jiintroduce.
Sasa I'm Raph or Dr. Raph. Yeah, sitawatuma kwa YouTube channel sina.
Ako nayo.
So yeah. Okay, it's just Dr. Raph. If you want to go, just go to Dr. Raph, get a feel of the medical stuff and all that. Yeah. So today nimeamua kujoin mwenzangu hapo hivi tujadiliane kidogo. Yes. So nianze tu kukubombard na maswali.
Anza kwenye utaanzia.
Okay, uko ready?
I don't know.
Nafikiri uko ready. So yeah, basically okay, I don't know much about nini your channel and all, but nime video zenye nimewatch so far nimepata feel unaongelea juu ya crime stories. Yeah, it's kama akina Michelle Blair, Onyancha and the Little Monsters and everything. So it made me ask, why are you really passionate about these crime stories?
Okay, for me, I'm passionate about them, mostly the ones that affect kids. I'm passionate about them because I want my viewers to be able to understand that there are very different people out here. Even when we hire our nannies, we hire people to look after our kids, there are people who are evil. So you have to really check out on who you are leaving your kids with. There are also part, like the Michelle Blair story. This is a mother. So she's actually doing what? She's actually hurting her kids, not another person doing that. It is because she was sexually abused or something wrong happened when she was growing up, which is sexual abuse. So it's kind of a learning, being educative and like telling my fellow parents, because I'm a parent also. Sitasema ni wa watoto wangapi juu sihesabingi watoto bado nazaa. So I want them to learn to educate themselves, to know how to raise their children. It's not that I'm perfect kwa kuraise watoto. I'm also learning because hakuna manual ya kulea. Unalea tu, Mungu anakusaidia kwenye uwezi. But now kuna zile vitu zenye you try as hard as you can to avoid them, like raise your kids well, be there for your children, try so hard vitu mbaya zisiwahapenie wakiwa wadogo, so that when they grow up they don't become a nuisance to the society. They become people who are acceptable, not people who are actually struggling to be accepted in the society. Because when your child turns out into something, the society kind of repels the person. They don't want them because of the kind of things they are doing. So it's kind of just being educative.
Okay.
Yeah.
Perfect. Mi nimetosheka. I hope nyi pia mmetosheka na ile jibu because watu wamekuwa wakiuliza wengi wengi, yeah.
Yeah.
So basically ukiangalia so far video zenye ushafanya on YouTube, mostly umeongelea juu ya international stories, like international characters from abroad. So
They are in terms of educativeness, because now we are learning. For me, kupeana hizi stories, it's not like I'm not giving you stories, I'm giving you lessons, things that we can learn from the things that are happening around the world. If a white person ama someone abroad huko anafanya kitu, we are all human. It can also happen to our country. It can also to happen kwa, like the Onyancha story. He is a serial killer, but we cannot kind of just point out many serial killers in Africa the way we count them worldwide or maybe abroad. But now, the fact that kuna an Onyancha in Kenya, it means others can come up. So ile kitu tunaweza jaribu ni for us people who are giving birth, people who have kids that they are still raising, to learn venye tunaraise watoto, to reduce hizi issues za serial killings, nini, yani people turning out to be evil. So for me it's educativeness of the any fact ya ku learn. It's not fact ya hii story ili happen wapi. It's about what do you learn from this story.
Ni nini umepick from hii story? Mi siwapati story ati mko hapo mnasikiza story mwende kushangaa. Mko hapo ulearn story, uende uangalie kama the James Bulger thing or story, you understand that this is a kid, a 2-year old kid. Can you imagine mtoto wako wa 2 years akifanywa hizo vitu zote? So it teaches us to be keen ukitoka pale nje na mtoto. To be keen, kuna watoto hapa nje who are evil, not because of their fault, maybe because venye wamereziwa, ama maybe because of what happened to. Huwezi jua mbona mtu ako venye yako. All you can do is angalia lane yako, lea mtoto wako, chunga mtoto wako ukitoka pale nje, because you don't know who is following you, you don't know who is looking at you, you don't know what can happen. Because the moment yenye ilichukua James Bulger kutoka kwa hiyo mall na kwenda kuuliwa, it took only 4 minutes. 4 minutes was enough for this child to go through hell. So it's just learning. Yeah.
Maswali ni mengi. Uko sure uko prepared?
I'm prepared.
Juu tumefika ni question mbili peke yake. Nimeunda kama question 10 hivi.
Weka 50. 10 tu.
So, question number 3. What is your story?
Ai.
Like regarding crime.
For me, hey, story yangu ya crime, sina story ya crime personally, like crime mtu kuuliwa ama kurepiwa ama sijui kufanyiwa nini. But mi niko na story yangu personally, I have, which I will give you one day. And sorry?
Hujaiba ka 20 bob kama mi? Hujaiba ka 20 bob kama mi?
But sikuuliwa.
Okay.
But yani mimi personally kuna vitu mob nimepitia, nimekuja kunotice that kuna watu wabaya. People are bad. The fact that unatembea na mtu ama uko kwa life ya mtu ama maybe mtu anakujua, it's not a guarantee mtu atakuwa mzuri kwako. You know? So nimelearn vitu mingi as much as hizi crime unapata mtu aliuliwa, mtu alikidnapiwa, mtu sijui alifanywa nini. My story is not, doesn't go that direction, but nime go through things to understand that people are evil. People are not out here to make you to expectations zako. Yani venye mimi sasa hivi venye tuko na wewe, si expect unifanyie kitu mbaya.
Yeah.
But sasa my mistake ni kuexpect, because hakuna mahali unipromise utani treat vizuri.
Huwezi.
So for me to expect, just for the simple fact that you're my friend, I expect good from you. And you did not promise me any good. So it is at the end of the day ni fault yangu because I'm expecting too much, which you did. Ni kama ukuwe na birthday, alafu hiyo siku ukasirike sijakuletea gari, as if nilikwambia nitakuletea. Just because you are my friend, or just because you know maybe niko na ability ya kubuy kitu fulani, you feel like ai, si Linda anaweza niletea hii, alafu mimi natoka huko na notebook kama present, and you're like, really?
Fulani, yeah. Just assume. Socks.
Socks, belt, kofia.
Belt.
Alafu you are like unakasirika, kwani mimi nilikuwa nimeenda kubuyia kitu mzuri? Unaona? So you're expecting.
Yeah. Mm.
Yeah, for me, by the way, I've expected so much from people just because I'm related to them, or just because they're my friend, or just because I did good to them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So na expect, nimekaa tu, yani hata sikufuati, ni kama sama YouTube channel na ku expect to subscribe.
Yeah, sikuke.
Unaona? Just because I'm your friend. But kwako huoni reason.
One.
So unaona, in expectations zangu zinaniumiza, not you. We si mbaya, you're just doing you. When I expect you to do me, which you are not me.
Yeah.
Yeah.
Expectations zinaleta disappointments mingi.
I mob. Kwa hii life, expect from yourself.
Mm.
For me, like zile vitu nimeri, because actually crime videos nimekuwa nikiziwatch, not kumake videos ni, it's been hata nikianza video nini YouTube yangu, it was not about crime, it was just life in general. But ikafika point nikasema, hey, hizi stories I have to share with my fellow Kenyans, because najua kuna watu yuko interested with such things. Because for me, kuna video zingine ama stories zingine zuni affect like nightmares literally. Yeah, like siwezi enda usiku kuanua nguo. I'm scared because guy stories zingine are just what? I can't go out there alone. Ama nisikie mtu ana knock, nifungue nipate hakuna mtu, nitaenda kulala saa 1 na nalalanga saa 8 because what? I'm scared. So
Hata kwa bed unaangalia chini ya bed kwanza kama kuna mtu ndio ingie.
najua sasa niko na mtu, so I feel your security. If I was alone Ingekuwa mbaya. By the seriously. Seriously ni mbaya. So for me, nimekuja kulearn that our serial killers, they are not born serial killers. Ni zile vitu zinawafanyikia as they grow. Like the Onyancha story, you saw that he was sexually abused akiwa mdogo, according to him. Nobody knows, yeye ndiye anajua, because not even his parents walisema kama that happened. No, the person mwenye alimfanyia pia kuna mahali ameonyeshwa, so you will not know if it was actually true. But according to him, he was sexually abused akiwa mdogo, and it kind of gave him a different perspective of women, because it was a woman who sexually abused him. So aligrow na very, yani interrupt, sijui niseme ni interrupted sexual, nitasemaje, knowledge, yani sexuality yake ilikuwa interrupted with. So na mtu kama kina Ted Bundy, it's just zile vitu zimewafanyikia tu akiwa wadogo. Like actually nimesikia the people wenye wameraiziwa na single mothers, single mothers that are domineering. Wale yani yule mtu mwenye anakudominate, unaelewa?
Yeah.
They turn out to be not really serial killers, wanaending up kukuwa na problem. And another one, unapata mtoi ana bedwet after 16, not, yeah, mostly after 16 years, bado ako na issue ya bedwetting, bado ako, yani hiyo tu bedwetting issue, for me si kuichukua as that much of a nini, of a something to look at kwa mtoto, but it's also an aspect to look at. Aspect ingine ni mtoto mwenye ana hurt animals, kitu kama pets, hizi pets tuna keep at home. Unapata mtu ana mtoi, maybe unampata ananyonga, anachuna, anarusha vitu kama hizo. Somehow these people turn out to be something else when they grow up. And people who are very brilliant in school, waerevu sana, waerevu kabisa shule, waerevu, but this person ni mwerevu but mtihani hapiti. Ni mwerevu ile excess. Yani I think we will understanding hiyo aspect, ukiwa mwerevu sana and then you trust in yourself too much, alafu una fail.
Hata the correct answer unaanza kuinini kuexamine, is it really correct?
Juu unajua sana kuliko mwenye alikupea question. And then unapata these people hawaendangi for professional jobs.
Yeah.
Like niende shule, nataka nitoke nikuwe daktari, nataka nitoke nikuwe pilot. No, wanaendea tu kazi weird, kazi zenye anaweza pata anywhere.
Yeah. Yeah.
Like Onyancha alienda akakuwa a G4S watchman. This is a person mwenye anaweza work anywhere. G4S iko all over the country.
Yeah.
So anaweza work anywhere. Na ni kazi yenye akitoka atapata ingine, atapata ingine. But professionally wewe kama you the doctor that you are, you cannot wake up uache uende ingine. Unaona? But nani?
Si unaona anafanya hivi? Si unaona anafanya hivi? You don't work. Kumaanisha kama mimi niko example na fit kwa hiyo profile.
Hapana, sisemi hivyo.
It's okay.
Yani
Ah. That's exactly what you're describing.
no, unajua it has the we kazi unafanya siwezi do the technicalities hapo ndani zenye, that's why I'm with you.
Yeah. Yeah.
So huu ni mtu mwenye hata mimi sahii nikiamua kwa G4S nitakuwa, because it doesn't need much.
Yeah. Oh, yeah.
Wewe uko na ID, unaweza tu beba rungu na hata sijui rungu.
Ah, hatujadharau G4S. You're doing a great job na unaendelea kazi.
No, kazi ni kazi. We're just trying to explain.
Kazi ni kazi. Yeah, sure.
Yeah.
So do you think like parents have the responsibility to curb crime rates at an early age? Yeah,
Yes, they have. Kwanza wako na very nini, nitasemaje, a big role to play, because ukishaona mtoto wako ako in a certain way, unaweza msaidia by kumrehabilitate, unaweza tafuta counselors, unaweza tafuta nini, just trying to help hao watoto.
yeah,
Kama the Michelle Blair story, but they will upload that story. This lady angeona wakati alianza kukua, hizi vitu zilikuwa reported kwake, we don't know if it was true or it was a lie, but angetafuta professional help, not really kunini kuanza kuhurt watoto, because maybe hata ilikuwa uongo. Hata I'm sure hata yeye mwenyewe ajui uongo ama ni ukweli ya the whole story, but yeye ilimset off because of what happened to her. Ingekuwa mamake alimsaidia by kumsikiza na kumsaidia get through what happened to her, maybe pia yeye angelearn ku take care of hiyo issue in another way, not actually hurting the kids. So parents wako na big role, because before kids go to school wako na sisi.
Sisi ndo tunawanurture wafike point yenye tuwafikishe point ya kudetach from us going to school. And hata wakiwa pale shule, you want to know what happens in school, nini inafanyika huko, are you okay? Trying to learn maisha ya mtoto wako. Yeah, in short, just know mtoto wangu ako hivi, hayuko hivi. Ndio hata ikifika point yenye mtu anakuja anakuambia mtoto wako amefanya kitu fulani, you have the strength ya kusema no, mtoto wangu hawezi fanya hivi, because wewe umemlea na unamjua.
Hurt people, hurt people. Like if you've been hurt, you might end up hurting other people.
Hurting people. Yeah.
What are your thoughts about it?
That's very true because personally mi nimekuwa hurt like 1,000,000%, but siwezi chukua hata wale watu wameni hurt, siwezi anza kuwaonyesha by the way unajua ulinifanyia hivi, but kwa heart yangu mi najua mahali nimewaweka na najua venye siwezi relate nao. Kuna style fulani hatuwezi fikishana because ninajua I can't get close to you because I don't know utanitreat aje, because it's like once bitten twice shy. Like we ni rafiki yangu but najua mahali tumefikishana, kuna boundaries, unaona?
Kuna boundaries, yeah, sure.
So when people are hurt, unapata mtu amefanyiwa kitu fulani, so ana feel like haezi feel hiyo pain peke yake, unaona?
Yeah, lazima itransmit kwa watu.
It's like the people wenye wanakuanga infected na AIDS, whereby unapata mtu ameinfectiwa na mtu, si eti yeye amekuwa na misbehave, amepata tu mahali amekaa, so anafeel hiyo urge ya I'll do the same to others.
Oh. Yeah.
There's no way nitaumia peke yangu with something I didn't go looking for. So it's like hiyo pain which naweza ambia mtu usikuwe na hiyo pain ya ku hurt another person just because ulikuwa hurt. Just una hurt yourself in the process, because huyu mtu hata ukimhurt ajui mbona unamhurt. Wewe ndio unajua the deep seated pain in you. So work on it. Fanya zile vitu zinakufurahisha. Wale watu wenye hawakufurahishi watoe kwa life yako. Like si tutakufa, na tukikufa kila mtu anazikwa peke yake. There's no mass graves. Hata kama ni mass grave, soul yako ni yako peke yako, utaenda nayo peke yake.
Peke yako.
So jipende, work on what your problem is. Let those people wenye unaona wana make life yako ufeel vibaya ama ufeel more hurt, wa eliminate from your life, because hii life ni short. Let's be happy. Hata mi sijui kama nitaamka kesho, na I'm not going to live with people who are making me hurt.
Yeah, sure.
Yeah. Yeah.
That's true.
Yeah.
So, some of your stories point to the fact that these people get mentally disturbed to the extent they start maybe doing those atrocities to other people. So do you think mental health education is paramount in such settings, or even in our like in a family setting? Do you think mental health education is like crucial so that to prevent maybe these people from turning out to be serial killers and committing other types of crimes?
It is crucial, very much crucial, but kabla tufike place yenye unaenda sijui kusaidiwa mentally ama sijui kuweka rehabilitation centers za watu wako na issue za mentally, it starts to where you are.
Yeah.
Family yako, wazazi, let's take care of our children. Let's know what our children are going through. Kama mtoto wako unaona amekaa mahali anakaa ni kama hachezi na wengine, ako isolated, ako nini, try to find out ni nini mbaya na mtoto wangu, because whatever is happening to this child itaendelea kuaccumulate. The moment you are not finding out, ina accumulate, itafika mahali hata rehabilitation will not help because ako so much damage. Because mental is not something nitakuangalia hivi nijue uko mentally disturbed, unaona?
Yeah.
So wewe as a mother, mi hata siongei kuhusu fathers, as a mother, angalia mtoto wako, and if need be, avoid maids. Hujui ni nini wanafanyia watoto wako. Jua shida ya mtoto wako ni nini. Hata kama ni lazima ukuwe na maid, tafuta hata kama ni day bag wa mtu akukuja akufulie nguo, akufanyie na aende. Try to kuweka setup ya familia yako ikuwe as strong as it can, yenye mtoto hata kama something tiny anaweza kuja kuambie. Usiishi na setup whereby mtoto wako ati anakuja kukwambia kitu, badala kabla aongee anakwambia, "Ah, wacha tu," because anajua approach yako. Mweke in a way that hata kama ni kitu ya ujinga aje, ako free kukwambia, because you people are free. That is the same way kitu ikimfanyikia mtu, akimfanyia kitu mbaya atakuja akuambie. Teach your kids that As the first thing that you are a friend. Yes, kuna hiyo boundary ya respect, but try kumake hata kuna ka session hivi mnacheza, mna nini, yani mimi hata wangu wananionanga kama mimi ni sister yao, hata naona nikawa wananidharau saa zingine because I'm trying to make them feel okay.
Mm.
Yeah.
So far, from the stories that you've already done and uploaded on YouTube, which one is your favorite and why?
Hey, favorite tena.
Yeah.
Okay. Favorite, kuna ya George Stinney Jr., the youngest kid or the youngest person ever executed through a inaitwangwaje, electric chair.
Okay.
And hiyo ni story nimelearn just because nilikuwa na swiping through these crime videos.
Mhm.
So this is something that nililearn. Actually, there's something like that because he was very young wakati alikuwa executed. So that's like my favorite. It's not aka hakuna kitu favorite kwa crime videos wa sijui ilifanya nini, but that's like the video yenye ilini, yeah, hiyo jina, see, it's not interesting, the most intriguing.
Most intriguing. Uh-huh.
And ingine ilikuwa hiyo ya Onyanja. I got to learn so many things like this.
Okay.
Sikuwa najua alienda shule, sikuwa najua alikuwa bright, like he was a normal kid with parents who went to school, akafanya vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
So those are the things, yani ni siwezi sema ati interesting, but naweza sema vitu nililearn yenye sikuwa najua.
Sure.
Yeah.
Okay. The last question. Your channel name is Boss Tube.
Yeah.
Do you think you need to change your name to reflect the kind of stories or the kind of things you'll be doing on the channel?
Okay, sitaki kurestrict to crime because I have a family.
Uh-huh. Yeah. Okay.
Once in a while tunaweza upload something concerning a family.
Okay.
So I just wanted to put it something TV, but I'm going to change the name to maybe, because my name is Linda Moraa, I'll use Mora something, but I think Mora Tube, Mara, not Mora Tube, Morah TV.
Mm-hmm.
Napenda hii tube wa tube.
Tube, tube.
Uniuzieni tubes. I'm selling tubes.
That's good.
Yeah, so I change it to, I think, Mora Tube, Morah TV, wa Morah TV, because niko na family, naweza upload something different.
Mora TV. Okay.
Saa zingine tunaweza kuwa tunaenda huko kwa street kulearn about maybe kwa prison pia tunaweza enda,
Kwa prison, yeah.
pia family ni TV tu itakuwa na juggling on different things.
Vitu kadhaa. Okay.
Yeah.
Okay. Me, I think my work here is done.
Thank you.
Okay.
Yeah.
Karibu.
Thank you guys for subscribing. Thank you for sharing. Thank you for commenting. And above all, remember, stay here. More to come. Bye.
Perfect.
Yeah.